Ndiyo, itumie mfumo thabiti, kwani walio wengi wanaojiandikisha wanarudiarudia. Naomba watumie mfumo wa vidole ili atakapoenda kujiandikisha sehemu nyingine aonekane tayari ameshajiandikisha. Ni hayo tu.
Kwa maoni yangu mimi naona serikali ingetunga sheria ambayo itailinda mbolea hii ya ruzuku. Kama ni mfanyabiashara akibainika anasambaza mbolea hii kwa kuwauzia wakulima, apigwe faini ama kifungo ndani yake. Hapo naona ingesaidia zaidi. Asante.
Juma Makamba kutoka Salasala. Binafsi naweza kusema kutokana na mfumo mbovu wa kudhibiti watu wanaouzia mbolea ya ruzuku, hili ni jambo baya sana. Huu mfumo hauko vizuri. Kama watu wanaweza kuhujumu namna hii, nafikiri ni mamlaka kuchukua hatua kwa hao watu wanaofanya hivi, sababu serikali inapojitolea kutoa mbolea ya ruzuku, it means iwafikie wakulima moja kwa moja. Sasa watu wanapotokea wanauza tena, hii inakuwa haipendezi. Mimi nafikiri wachukuliwe hatua kali, sheria kali, serikali iweze kuwachukulia, ikibidi wafungwe kabisa. Asanteni.
Jibu ni ndio. Ni vyema watendaji katika sekta hii waweke mifumo thabiti ili kudhibiti hali hii isiendelee kujitokeza, kwani wapo baadhi ya viongozi ambao sio waaminifu ambao wanataka kukwamisha sekta hii, kwani kilimo ni uti wa mgongo wa taifa letu.